Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika Ukumbi wa Kiislamu ukiletewa nami Abdurazak Ingutia. Na alhamdulillah tumepata fursa ya kutekeleza kile ambacho ni ada baina ya Waislamu, ambacho ni kukumbushana mema na kukatazana maovu. Kabla sija kuarifu kuhusiana na mada yetu ya leo, inshallah ningependa tuchukue fursa ya kusikiza kaswida kisha tuendelee na kipindi chetu. Katika uumbwaji wa wanyama kunayo ibra na pia mazingatio makuu. Hivyo basi tunapaswa kutambua neema ambazo tunapokea kutoka kwa viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ningependa tuchukue fursa ya kumpa Sheikh Abdulmalik Moshi macho yetu na pia masikio yetu ili aweze kutuelimisha kuhusiana na mada yetu ya leo. Usiende mbali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimina wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Watukufu watazamaji, karibuni katika kipindi hiki Ukumbi wa Kiislamu, na leo biidhnillahi taala tutaenda kuangalia aya moja mbili katika Surati Almu'minin, ndo itakuwa rasul mawdu'una al-yawm. Rasu mawdu'ina al-yawm, tutazungumzia hiyo aya katika Surati Al-An'am. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surati Al-An'am, wa inna lakum fil an'ami la'ibratan nusqikum mimma fi butuniha wa lakum fiha manafi'un kathiratu wa minha ta'kulun wa 'alayha wa 'ala al-fulki tuhmalun. Imtinanu Allahi ala ibadihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingine ukisoma Qur'anul Karim analeta ile imtinani kwa waja wake, anasema tizameni, nimekufanyeni hivi, nikakutengenezeni haya, nikakuleteeni manufaa kadha kadha wa hivi na hivi. Nini anachotaka? Ibada, tumwabudu yeye. Antuwahidu Allah wahdahu wala tushriku bi shay'an, mwabudu yeye Allah peke yake, usimshirikishe chochote. Inna shirka la dhulmul adhim, inna shirka, kwa hakika ya shiriki, la dhulmul adhim, ni dhulma kubwa. Ndo Luqman al-Hakim akimwambia mwanaye, ya bunayya la tushiriki billah inna shirka la dhulmul adhim, mwanangu simshirikishe Mungu katika dunia, kwa sababu shirki ni dhulma mbaya. Allah amekumba, yani mfano ni nini? Wewe una rafiki yako, rafiki yako akwambie nataka tumchangie mke wako. Leo unalala naye, kesho mimi nalala naye, utampiga, ni dhulma. Mke utasema mke wangu mimi? Wewe umemuoa kwa mahari, umefunga nikaha, unampatia chakula, mavazi na nyumba, kila kitu, mke wako. Alafu mtu from nowhere au ni rafiki akwambia tumchangie, unaweza ukaleta mpaka uadui kwa sababu hicho kilma. Huu ni mfano. Maana yake nini? Mwenyezi Mungu amekumba, anakupatia oxygen, neema nyingi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Amekumbia ardhi hii. Katika ardhi mnapata dhahabu, mnapata petroli, mnapata maji, mnapata kuna almasi, kuna kila aina, milima, kuna neema. Amekumbieni jua na mwezi. Wa khalaqa lakum ma fil ardi jamia, Mungu amekumbieni nyinyi mambo yote katika ardhi, kuna miti, neema. Halafu wewe unaenda kuabudia miti baada ya kumwabudu Allah. Mungu atakubali kweli? Halafu wewe badala ya kumwabudu Allah na kumwomba Mwenyezi Mungu unaenda kuabudia mwezi, au unaenda kuabudia masanamu au miti ama wanyama. Unasema au kwa waganga wa kienyeji unasema naomba mtoto. Unaenda kwa witch doctor unasema naomba mtoto, na wakati Allah ndiye mwenye kupatiana watoto. Yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukuran au yuzawijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'al man yashau aqima. Allah anasema anampatia mtakaye mtoto wa kike na anampatia mtakaye mtoto wa kiume, au anawachanganyishia hakadha. Kila kitu Allah amekumbie, ndio mwenye kupatiana kila kitu.
Sasa shiriki haina msamaha ndugu yangu. Shirki ni dhulma kubwa, shirki ni dhambi kubwa, kufanya ushirikina. Muombe Allah. Sasa imtinanullahi katika Qur'an utapata Mungu anasema nimekufanyeni kadha wa kadha. Tena wasakhala lakum ma fi samawati wasakhala lakum ash-shamsa wal qamara, Mungu akakusakhirishieni jua na mwezi, unapata mwangaza kutokamana na jua. Kuna faida nyingi mnazipata nyinyi wanadamu kutokamana na jua. Kuna faida nyingi mnazipata kutokamana na mwezi. Kuna faida nyingi mnazipata kutokamana na milima. Allah ametuumbia neema. Mungu anataka nini? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba binadamu na majini isipokuwa pate kumwabudu Allah. Tena wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina hunafaa wa yuqimu salata wa yutu zakata. Hawajaamrishwa wamwabudu Allah, tena mukhlisa lahu dina, kwa ikhlasi wamwabudu Allah peke yake, mwenye dini ya haki, Uislamu. Mpwekeshe Allah katika tauhidi, katika ibada. Ima ukichinja chinja lillah, ukifunga kwa ajili ya Allah, ukitoa sadaka kwa ajili ya Allah, ukimwabudu mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo mengi Allah amekufanyieni. Sasa katika mambo Mwenyezi Mungu aliyoyaumba kwa ajili manfaa ya binadamu anasema wa inna lakum fil an'ami la ibra, ama wa inna lakum, ama kwa hakika kwenu nyinyi, fil an'ami, kutokamana na wanyama ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, la ibra, kuna mazingatio makubwa, mnapata faida nyingi kutokamana na wanyama hao, na yote ni faida kwenu nyinyi. Maziwa mnapata, unapata nyama, unakula nyama, unapata afya, unanona, unapata maziwa yanatokamana na wanyama Allah amekumbieni nyinyi. Ngozi unatengeneza jaketi zile nzito nzito, au mnatengeneza viatu. Kuna faida nyingi. Haya yote Allah amekumbieni. Kisha Allah anasema afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Afahasibtum, hivi mnadhania annama khalaqnakum abatha, kwamba sisi tumekumbieni mchezo mchezo tu, unakuja duniani unakula unalala. Allah amekumba na sababu akakupatia riziki. Katika Qur'an Allah anasema Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Allahu alladhi, ni Mungu ambaye tunayekuambia ili mumwabudu peke yake, usimshirikishe na chochote. Khalaqakum, Mungu amekumbeni. Kisha baada ya kukumbeni, thumma razakakum, kisha akakuruzukuni. Kisha baada yake yumitukum, atakufisheni mtakufa. Thumma yuhyikum, siku ya kiyama Mungu atakufufueni kutoka katika makaburi, na kila mtu atalipwa kutokamana na matendo aliyokuwa anayatenda hapa duniani. Sasa afahasibitum annama khalaknakum abatha, mnadhania kwamba tumekumbeni na mchezo duniani tu. Yaani mfano mtu ametoka nyumbani kwake amekuja town hapa Nairobi, kila mmoja ana haja yake. Watu wakifika wameshuka na matatu ndo hii. Kuna mwingine haja yake alikuwa anaenda hospitali Kenyatta Hospital, mwingine anaenda biashara, mwingine anaenda kazi. Kila mtu ana sababu yake ya kumpeleka town, ndo akapanda ile matatu. Pia na wewe ujue ndugu yangu, sababu Mungu amekuumba amekuweka duniani ni nini, na akakupatia riziki, oxygen, neema nyingi amekupatia. Wama bikum min ni'mat fa min Allah, chochote katika neema unacho ni kutoka kwa Allah. Sasa ni maajabu uone binadamu anaenda kuomba miti, anaenda kwa waganga wa kienyeji, anafanya ushirikina, ama anaua au anazini na kurudia mambo Mungu aliyoharamisha, au unakula riba. Na yule anayekula riba Mungu anasema faadhanu biharbi min Allahi wa rasulihi, basi utangaze vita vya Mungu na mtume. Sasa katika hii aya pia Mungu anasema kutokamana na wanyama kuna ibra, mazingatio, ukamwabudu Allah. Kutokamana na wanyama kuna ibra, ukaangalia neema ya Allah kwenu nyinyi. Kutokamana na wanyama kuna ibra, mazingatio, ukaona kwamba ile lessons ziko kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya mengi makubwa kwenu nyinyi mazuri. Kutokamana na wanyama kuna neema, ukamwogopa Allah. Kuanzia leo kama ulikuwa huswali, ukaanza kusimamisha ibada ya swala.
Ukiangalia wanyama tena, Allah anasema nusqikum mimma fi butuniha, tunakunyoshelezeni yale yanayotoka katika matumbo ya wanyama, maziwa, labana alkhalisa, yanayotokamana kutokamana nyama na damu, maziwa. Niambieni, duniani kungekuwa hakuna maziwa? Madaktari wenyewe wanasema kunyweni maziwa kwa wingi, kuna vitamini mingi, nyingi kutokamana na maziwa, yana protini nyingi. Maziwa ambao hayana ghishi, mtu asije akachanganya maji ama akaweka unga, au mtu anafanya ghishi katika biashara ile cheating, anachukua lita moja ya maziwa anaongeza na lita 10 za maji, anataka kupata pesa nyingi, ghishi. Na Mtume anasema man ghashana falaysa minna, atakayefanya ghishi, cheating katika biashara si katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile biashara ni haramu. Hasa Allah anasema nusqikum, tunakunyoshelezeni nyinyi mimma fi butuniha, maziwa yanayotoka katika matumbo ya wanyama. Walakum fiha manafiun kathiratu, Allah anasema na nyinyi binadamu, nyinyi Waislamu jamani, lakum fiha, mna nyinyi kutokamana na wanyama hao manafiu, manfaa kathira, mengi mengi. Mungu anasema hivyo. Manyoya mnatengeneza nguo, jaketi kubwa kubwa, ngozi mnatengeneza viatu, mnatengeneza nyama mnakula, mbolea ile kutokamana na mbolea ile kinyesi cha wanyama mnapata mbolea ya alhasili ni manufaa mengi. Allah anasema walakum fiha manafiun kathira, na nyinyi mna manufaa mengi kutokamana na wanyama. Ukimwangalia kama ngamia, faida zake ni nyingi, nyama yake ni dawa, maziwa yake ni dawa, ngozi yake ile zamani ndio ikitengenezwa vizuri wanatumia kuchotea maji, ngozi yake wanalalia, ngozi yake unaweza ukaswalia ikifanywa ile dibagh. Mbuzi hawa faida ni nyingi mnapata. Wa minha taakulun, na katika wanyama hawa mnakula nyama zao, mnapata afya nyama, mnapata protini nzuri kutokamana na chakula cha wanyama ambao ni nyama mnakula. Tena Mungu akawarahisisha, sakhala lakum, mnawachinja. Niambie, mbuzi angekuwa kama simba, nani angeenda kumshika na kumchinja? Lakini Allah akafanya taskhiri kuwachinja wale wanyama. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay, Mungu ameandika ihsani kwa kila kitu. Itqan, ukifanya vizuri, ukichinja pia chinja vizuri, sio unamchinja yule mnyama kana kwamba unamtesa, mara unakata sikio, mara mguu, mara tumbo, unadunga hapo, unachinja mara moja. Mungu ameamrisha chinjeni, lakini usije ukaua. Ihsani. Allah amewarahisisha wale wanyama, unamshika mbuzi, unamweka chini, unamchinja, unapata faida, maziwa, nyama yake na ngozi yake. Wa alaiha wa ala alfulki tuhmalun, na kutokamana na wanyama hawa, punda wanabeba mizigo mikubwa, wanabeba maji. Mtu anatoka sehemu ya mbali anabeba maji, wanambebesha ule punda. Ng'ombe wanalima, wanakulimieni mashamba, wanabeba mizigo yenu kutoka sehemu hii mpaka sehemu nyingine. Ndio ile aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watahmilu athqalakum, na wanyama hawa wanabeba mizigo yenu, ila baladi, katika miji, lam takunu balighihi, msingefika, lam takunu balighihi, msingefika katika miji hiyo, illa bishiqqil anfusi, isipokuwa kwa tabu na mmechoka. Lakini ngamia unampanda, unatoka hapa mpaka Mombasa, wanakubebeeni mizigo, wanakuchoteeni maji, mnaotumia katika kulima, ng'ombe, faida nyingi. Wa ala alfulki tuhmalun, na kwa meli pia zile jahazi katika bahari mnabebwa. Tena Allah akamalizia katika nyingine, inna rabbakum la raufur rahim, ama kwa hakika Mola wenu la raufu, ni raufu kwenu nyinyi, rahimu, mwingi wa rahma, wa kana bilmuminina rahima. Mungu anakuhurumieni sana. Allah amekutengenezeeni mambo mengi, amekupatieni hivi hivi na wanyama, amekufanyia haya na haya. Sasa kuna ibra, ndugu yangu unayenitazama, muabudu Allah, muombe Mwenyezi Mungu.
Unachokifanya lillah. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, afahsibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Hivi unadhania Mungu amekumba mchezo mchezo umwabudu yeye peke yake wahda? Na hizi neema Mungu anazozitaja anasema katika aya nyingine, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Na kama utashukuru neema za Allah na zikupatieni, ukasema alhamdulillah, ukaitumia katika ibada ile neema, la azidannakum, tena kuna tauqidi, nitakuzidishieni. Na ukikufuru, inna adhabi, Mwenyezi Mungu anasema adhabu yangu ni kali, hautoiweza adhabu ya Allah. Tena wale makafiri, tizama Mwenyezi Mungu anavyosema, nikimalizia adhabu ya Allah, anasema falladhina kafaru qutiat lahum thiyabu min nar, wale waliomkufuru Allah siku ya Kiyama nguo zao watakazovalishwa ni nguo kutokamana na moto wa Jahannam. Wakivaa zile nguo zinababua ngozi yote. Asema yusabu min fawqi ruusihim alhamimu, na wanamiminiwa maji shiddatu muntahtu fi harri inna, imechemka kwa hali ya juu, muntahatu fi harri, wanamiminiwa maji ya moto kutoka moto wa Jahannam, na wanamiminiwa maji ya moto juu ya vichwa vyao. Yale maji yanatoboa mpaka ubongo, yanaingia katika tumbo, yanachukua mara na kila kitu na maini, yanateremka nayo mpaka chini. Adhabu ya moto wa Jahannam utaiweza? Ukiingia bathroom ukioga yale maji ya moto unasikia unahumia. Je, maji ya moto ambao watu wanaungua katika moto wa Jahannam, utaweza adhabu ya Allah? Ndugu yangu, namaliza kwa kusema hivi, tufanye tauba kwa wingi, tufanye istighfaru kwa wingi, na tulete shukurani kwa Allah kwa neema alizotuneemesha. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, turudishe shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Wa qalilu min ibadi yashakur, na ni wachache katika waja wangu Allah anasema wanaoleta shukurani, wanaleta shukurani kwa mshukuru Allah. Tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na tukileta shukurani Mwenyezi Mungu atatuzidishia katika neema. Na tuachane na shirki, ni dhambi mbaya, dhambi kubwa itakawapeleka watu katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu, mimi na wewe unaonitazama, Allah tuweke mbali na moto wa Jahannam, atuingize peponi, atuzidishie neema, atupe afya, alete amani katika nchi yetu, aondoe haya maradhi mabaya COVID-19, atupatie amani katika miji yetu, katika boma zetu, katika makazi yetu, katika majumba yetu. Wabillahi taufiki, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunapoanza swala baada ya takbiratul ihram, mojawapo ya kauli ambazo tunazitaja kabla ya kusoma suratul Fatiha ni kuwa inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Yani hakika swala zangu na vichinjo vyangu na vile vile maisha yangu na kifo changu vyote ni vya Allah subhanahu wa ta'ala, na mie ni mmoja wa Waislamu. Hivyo basi kukumbusha kunafaa, nami nimekukumbusha. Ningependa tuchukue fursa ya kuingia katika kitengo cha madrasa ili tunufaike na elimu ambayo wamepokea watoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Mustafa Daud, niko hapa mbele yenu kuwasomea Quran. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wan-naziyati gharqa, wan-nashitati nashta, was-sabihati sabha, fas-sabiqati sabqa, falmudabbirati amra, yawma tarjufu ar-radifa, tatba'u ar-radifa, qulubun yawmaidhin wajifa, absaruha ghashiya, yaquluna inna lamarduduna fil hafira, aidha kunna idhaman nakhira, qalu tilka idhan kharratun khasira, fa innama hiya zajratun wahida, فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. وهذا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillah, tumepata fursa ya kuelimika kuhusiana na mada yetu ya leo ambayo ni neema tunazopokea kutokana na viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ningependa tuchukue fursa hii kukumbushana kuwa tunaweza kuwasiliana katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @UkumbiWaKiislamu Channel 1, ukituwasilishia maoni yako, mapendekezo yako na maswali, na inshallah tutafurahi sana kusikia kutoka kwako. Mpaka wiki ijayo na kuaga, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.